Hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Kuna mazingira fulani Harmonize kuna vyupa vyake au video zake, unaona kabisa kwamba ana yani ni moja ya kutangaza utalii, naweza nikasema hivyo.
We.
Video zake nyingi ana mambo mengi,
Harmonize anatumia mazingira.
kacha nyingi sana za Kitanzania kuzipromote vitu kama hivyo, lakini sijaona kama ana mambo mengi. Nyimbo chache sana ambazo zinaweza zikawa na mandhari tofauti, lakini nyimbo zake nyingi sana, video nyingi kuzifuatilia, unaweza kusema hapa Brazil nini hapa, hapa South nini hapa, hapa Nigeria nini hapa, hapa Sudan, unajua zile, kumbe TZ hii, nielewa sijui hapa wapi hapa. Najua kama mara ya mwisho nakumbuka alitoa ngoma yake ile ya paka kesho ile Manyara sijui nini sijui nini. Mimi sikutegemea kama dogo angeweza kuweza kwenda sehemu kama ile, kwa sababu nilishtuka hii ni wapi, lakini mwisho wa siku akatutoa ushamba, sawa bana, akaandika pale mbuga nini nini Manyara sijui nini sijui nini, unajua zile tukaona kweli ile dogo analalamika kuna demu wake shamba shamba nini, amekuja mzungu akaja kumchukulia nini mtoto mzuri nini, ndo kipindi kwa Mimi Manzi ndo amemweka kama nani mle ndani.
Mimi Manzi.
Mimi Manzi alikuwepo kama queen nini mle ndani, au sio bana, video mpaka kesho yani, au sio bana, anakuja kuchukuliwa na yule mshua mzungu nini, ametoa madola kibao.
Ile mpaka kesho.
Yule Mimi Manzi ndo kama mtoto fulani wa chief, unajua zile vitu kama vile, ndo Kenya anapenda nyimbo namna ile. Kwa hiyo Harmonize anapendaga sana nyimbo zake nyingi, video nyingi sana, uasilia wake mwingi sana ni wa Tanzania, ni kwetu kwetu. Vitu vya Ulaya Ulaya hivi anavyoweka vichache sana. Yes, sijui yupo kwenye lift. Wewe umeshamwona Harmonize nyimbo zake ipo kwenye lift? Ah no, atakage ya mambo.
Kila siku zinavyokwenda jamaa anabuni tu.
Yaani jamaa anajaribu kubuni vitu ambavyo havipo kwenye vichwa vyetu. Vipo kwenye kichwa chake yeye, alafu sisi ndo anakuja kutogea kile kitu.
Ukiangalia pale kwenye sanamu pale Harmonize alivyoshutia kwenye sanamu, angekuwa msanii mwingine angeenda tu pale na kutega kamera tu na kurekodi, lakini Harmonize amedesign pale nimeona pale kuna vijana wapo kwenye baskeli nini pale nini
Kwanza amehakikisha ule mtaa hataki mtu. Sijui alitumia kiasi gani, mimi sitaki kujua ule mtoto na dharau sana. Amehakikisha ule mtaa hataki mtu. Sawa.
na watu waliojaa pale.
Wale watu wanaopita pale wote ni watu ambao yeye kashawaandaa. Yaani mtu ajifanya kama yuko busy kapita huku, mwingine anabwanga nini kapita hivi, unajua ile mwenyewe ipo Kinyamwezi nini, mara ile ana mtai fulani kama wakanga fulani hivi, tunajua yani tai kanga yani. Au sio bana, mbwanga fulani hivi kama Kimasai, au sio bana, anaumwaga nyana anahangaika Mnyamwezi, unajua yes, ile jamaa bunifu ile. Yaani ile jamaa tunajua, sikufichi. Hebu angalia jinsi gani pale ilipoweka sawa pale Kariakoo. Yaani unaweza kukataa, kuna ka studio pale pale, unajua zile. Kuna sijui kuna DJ fulani pembeni hapa hapa, kuna kasofa fulani amazing nini, au sio bana? Alafu kuna wale watu afu kila mmoja anajifanya yuko na yaani unajua zile. Akutaka ile combination ya watu kibao Kariakoo sio karibu mambo. No, wale wale watu wake kila mmoja yuko busy. Wale wale wachache lakini kila mmoja yuko busy. Sasa vitu kama vile anaweza kafanya Kariakoo. Ule ndio mbunifu ambao tunawataka kila siku. Sasa bana amevaa lile guo la Kimasai lile, ni moja asili ile. Mzungu akaangalia, ah, hii nini? Hii si ndio vaga Mwijaku. Ah, huyo ndo alivaa domo siku ya nani watu ndio hii, au sio bana? Maisha yanaendelea.
Wazungu.
Lakini tuache na mambo ya suti suti nini nini nini. Hizi suti hizi sawa zina sehemu yake na zina nyimbo zake. Lakini umeona sijalewa. Nyimbo kacha kabisa. Video kacha kabisa. Hamna mambo mengi. Unajua zile, yani ni vitu ambavyo unaona kabisa yes, dogo kakua. Umeelewa sijui? Lakini wao sasa viuno vingekuwa vingi, miguu inataka kuvunjika. Kuna nyimbo zingine hazitakiwi hata kutumia nguvu kucheza cheza kama Michael Jackson. You know, Michael Jackson nyimbo zingi alikuwa anacheza kutokana na jinsi gani miondoko yake. Sasa wewe nyimbo ile ya kikachakacha na kila kitu, viuno vingi ndani, unajua zile. Ah no, sio kila kitu viuno ndugu yangu.
Kwa hiyo angekuwa mwanamuziki mwingine hapa mambo angekuwa.
Wewe ungeona pale watu wamevaa suti kutoka hapa hadi Mbagala kama nguo za askari jela au askari magereza. Maana sijui. Sasa wewe rafiki yangu ni bana, mimi sitaki kuzungumzia sana kwa sababu ninachokijua mimi Harmonize ndio msanii ambaye sasa hivi amefanya mapinduzi makubwa kwenye muziki wa TZ. Iko hivyo. Yes.
Harmonize kafanya mapinduzi makubwa kwenye muziki.
Makubwa sana kuanzia muziki wa Bongo Flava, Asia pamoja na dunia.
Watu wanapinga hilo.
Kifanya kinaonekana.
Wengi wa
Wanaopinga waende kwenye namba, sio mimi. Waende kwenye namba huko zinaweza kufanya vizuri. Sasa unapinga, mimi sinazungumza tu. Sawa, mwisho wa siku tuende kwenye namba.
kwamba dingano dingano dingano, wewe unasifia tu.
Ah no, namba zinasoma. Sijalewa ile pale. Kwani kuna ngoma ngapi? Haya, huyo jamaa yenu ametoa nyimbo jana. Nani anajua?
Kwani kuna msanii aliacha nyimbo jana?
Wewe hujui?
Mimi sijui.
Mimi sijui vile vile. Huu upepo wa Harmonize na sijalewa yake.
Ni upepo wa Harmonize.
Yeah, single again imeshapepea kwa duniani huko sasa hivi. Sasa hivi kuna hatujalewa. Na mwenyewe unaelewa yuko swala. Usijifanye kama hujui. Kuna wasanii wengi wametoa nyimbo zapo. Wewe unazisikia? Mimi namsikia Ibra, namsikia Harmonize. Ibra Harmonize. Ibra Harmonize. Ibra Harmonize. Full stop.
Wengine hawasikiki.
Ah, mimi nasikia tu mara sijui wako Kahama, sijui leo wako Mwanza, sijui wako Mtwara. Hiko ndo ninachokijua mimi.
Kuna watu wengine wako Mwanza.
Wengine wako Kahama.
Iko ndio ambacho mimi nakijua kwenye masikio yangu. Sijasikia ngoma imepenya kwenye masikio nikasikiza kabisa mdundo huko unacheza kama hivi. Sijasikia mimi. Na kama zipo basi inshallah Mungu abariki zipenye nazo. Lakini mwisho wa siku mimi ninachokijua ni Harmonize na Ibra. Ma utasikia hapa, ma sijui pozi, ma sijui kuna kuta single again, huko sijalewa. Ah, sio kweli. Wao nani bana? Wanatakiwa na wao waje bana watupe madeni mazuri. Kwa hiyo kila siku Harmonize tu, Harmonize, Harmonize, sasa mwisho wa siku tutamchoka. Umeelewa? Sio game tunataka kidogo chachu chachu kama Yanga na Simba. Umempatula kidogo nao mwenzako, umempatula kidogo mwenzako, tunapata skendo si mtaani, maisha yanaendelea. Sasa mmoja huyu kapoa. Yuko na bilioni 4. Sio kweli. Ni wewe ingia studio uje kubishana sijalewa huko. Mambo bilioni 4 ikiwa umeshatoa ngoma. Sawa babu? Ndio tunazungumzia nyimbo na bilioni 4.
Kwa hiyo mzee wa bilioni 4, mzee
Atuache kidogo. Yeye aendelee na show zake za mtaa hizo. Kwa hiyo anasema show za kitaa. Safi tu. Mnawacheka watu chaka tu chaka. Au sio bana? Watu wanapiga show za kitaa za kitaa. Na wasanii wao hao wao, ladha zibadiliki hao hao.
Kwa hiyo
Oh, ya show hazipigwi hivyo. Au sio bana? Oh, umeshaona Fiesta hiyo za Clouds. Wanabadilisha wasanii, wakienda Lindi kuna wasanii hawa, wakienda Mtwara kuna wasanii hawa, wakienda Mbeya kuna wasanii hawa, wakienda Tanga kuna wasanii hawa. Oh, huwezi kutuwekea maharage kila siku hao mpaka na sio kweli. Iko kitu hakipo, ndio maana watu wanasema show za kitaa wanapeana wenyewe kwa wenyewe. Umeelewa sijui? Show international lazima tuone wasanii tofauti tofauti.
Simu zinaita.
Kuna wasanii wengi wako hapa. Wengi sana wako hapa. Hatuwaone. Kila siku hao hao. Hao hao. Sasa mpaka na wao wanajichosha sasa. Kwa sababu kila siku wao tu mpaka mashabiki tumewachoka. Wakati kuna wasanii kibao kibongo bongo hapa. Badilisha ladha. Leo maharage na mlenda, kesho mlenda na kuku, kesho kidogo mboga, mayai kidogo na kachumbari, kesho kutwa nyama na mishikaki. Wewe kila siku unakula maharage, tena mwanamke atakukimbia ndugu yako.
Kwa hiyo mzee wa kuibiwa bilioni 4, mzee wa kutapeliwa bilioni 4, sasa hivi kazi kwisha.
Show za kitaa.
Mzee wa kuibiwa
Taa kitaa. Sasa B4 hamna mwisho wa siku, lazima tupige taa kitaa. Tafute B4.
Ngoja kwanza, labda huyu blaza huyu mzee wa kutapeliwa bilioni 4, huenda kawa ameona, huenda
Bilioni 4 una sehemu ya kulala. Bilioni 4 umepanga wewe, wewe umetapeliwa bilioni 4 afu umepanga? Sio kweli. Acha uongo.
Kwani mwamba wa kuibiwa bilioni 4 amepanga?
Pale Mbezi Beach. Wewe unafikiri anakaa wapi?
Nimetapeliwa bilioni 4.
Bilioni 4 amepanga. Wewe umetapeliwa bilioni 4 afu unapanga.
Unaambiwa kwamba mwanamuziki wa kutapeliwa bilioni 4 ameona hii video ya Sijalewa.
Kwa nini sioni? Atawaambieni kesho ametapeliwa B2 tena. Yes, anaua content za watu.
Okay. Kwa hiyo mzee wa bilioni 4 ameona video.
Atawaambia ndege yake anakuja kwa njiani. Polisi anahusiana nini na hizo kesi?
Diamond ameona video.
Asione kwa nini? We, alivyokuwa na wapambe yule.
Acha mambo yako.
Si, angalia mtoto huyo. Angalia mtoto alivyokushika sharubu huyo. Maana kuna wapambe wengine wajinga wanampa pressure yule. Tajiri. Ai, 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 huyo mtoto sio mzuri.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.